Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 63, tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama 50. Unaweza kushuhudia ni gap kubwa ambayo Yanga wanaweza kumwacha mpinzani wake, hapa nazungumzia Simba. Sasa unafahamu kwamba baada ya kuweza kutandaza kipigo kikali cha 4G dhidi ya Mbeya Kwanza pale kuna uwanja wa hapa nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, uliweza kushuhudia Yanga wakiondoka na alama tatu pamoja na kuweza kufanikiwa kwa kuweza kuvunja ule mwiko wa Fiston Kalala Mayele kutokuweza kufunga kwa michezo minne, ule mchezo akaweza kuingia kambani. Sasa mchezo mwingine kwa ratiba ambavyo imebana, ni mchezo ambao unaofuata utakaochezwa kwa siku ya kesho. Hapa nazungumzia Mei 23 ambapo Yanga atakuwa uwanjani pale CCM Kirumba Mwanza, ambapo anaalikwa na klabu ya Biashara United ya Mara, ambapo ameweza kutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wa nyumbani kwao kwa mchezo huu. Kwa hiyo Yanga anadondoka pale na yupo tayari kwenye mji wa Mwanza hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anapata alama tatu. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Nasri Nabi ameweza kutangaza kikosi cha majembe 11 ambayo atakayoanza kwenye mchezo huo kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu muhimu, kuhakikisha wanapunguza ama wanaongeza idadi ya pointi ambazo atakazomwacha mpinzani wake, nazungumzia klabu ya Simba. Sasa kwa kuanza kabisa golini yupo screen protector Djigui Diarra, unafahamu bora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri akiwa na save 15 mpaka sasa safari hii akiwa anaongoza pale juu ya watu ambao magolikipa ambao wamefanya save nyingi. Manula ameweza kuachwa mbali kweli kweli. Sasa leo hiyo utaweza kumshuhudia akiweza kuanza Djigui Diarra, huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Sulaya Bemba. Mchezo uliopita kuweza kutokea kimfumo zaidi, sio kama ni mgonjwa, kimfumo zaidi, lakini mchezo huu mfumo unamruhusu, ndo maana ameweza kuanza kutokana na uwanja wenyewe ulivyo wa CCM Kirumba. Kwa hiyo Nabi akaona kwamba lazima aweze kumwanzisha Juma Shaban. Huku beki namba 3 unazungumzia yupo Shomari Kibwana. Shomari Kibwana unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Amekuwa akicheza nafasi tofauti tofauti, beki namba 2, beki namba 3, kote anapiga. Beki namba 4 unakutana na Yannick Bangala, au unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao huwezi kusema ni mabeki, wakati mwingine unamkuta ni kiungo mkabaji, wakati mwingine ndo beki kama hivyo. Huko beki namba 5 anakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu kapteni, akiweza kuongoza safu yake ya ulinzi. Huku namba 6 unakutana na fundi mwenyewe Zawadi Mauya kwa sababu ya uwanja. Alidi Aucho ni mzee wa pasi mtelezo, uwanja uruhusu, kwa hiyo tunamweka Zawadi Mauya pale. Huku unazungumzia namba 7 yupo Jeze Ducapel Moloko, atasimama vyema kabisa kwenye kule namba 7, huku namba 8 unakutana na Sure Boy Abubakar Salum, nafahamu ubora wake na amekuwa na mwendelezo mzuri toka alipoweza toka Azam kuja Yanga, amekuwa akionyesha kitu cha ziada kwa kocha Nabi. Huku unazungumzia namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, huku namba 10 anasimama Faisal Mtoto, unafahamu ubora wake, moja kati ya mafundi wazuri kweli ndani ya soka la Tanzania. Huku namba 11 atakuwepo yupo Dickson Ambundo, unafahamu ubora wake na amekuwa na mchezo mzuri kwenye viwanja hivi vigumu, amekuwa akiendelea kuweza kuwasulubu kweli kweli. Huku unazungumzia kuna upande wa benchi atakuwepo yupo Elitieli Makambo na wengine kibao ambao wataweza kuisaidia Yanga kupata ushindi. Hichi ndio kikosi maalum kabisa kwa kuiua biashara ya Mara.